Habari, ninaitwa Luciana Samuel Jacob, ni muuguzi mkunga kutoka Kivulini Maternity Africa. Kivulini Maternity Africa ni kituo cha afya ambacho kinahusika na matibabu ya kina mama wenye fistula, tukisema ni matatizo yanayotokana na uzazi, lakini pia tunahusika na huduma ya kina mama wajawazito, tukisema kliniki ya baba, mama na mtoto na mama pia waliofikia kujifungua. Kwa huduma ni mbili, kwa huduma kwa wajawazito na huduma ya fistula. Leo katika YouTube channel yetu tutajifunza namna gani ambavyo kuna wanawake wenye changamoto za uzazi, lakini mada tulioichagua ni tatizo la shingo ya kizazi kushindwa kukaza wakati mama anapokuwa mjamzito. Tukisema shingo ya uzazi kushindwa kukaza, tunamaanisha kwamba ni ile hali ambayo kizazi kinakuwa kimefunguka. Kawaida mama akishabeba mimba, njia ya uzazi inakuwa inafunga, tunaita kitaalamu ni cervix. Ikishafunga inaruhusu mtoto aliyeko tumboni kukua mpaka kufikia siku ambayo amefika miezi 9, ambayo itakuwa ni siku ya uchungu. Lakini kina mama hao wanaopata changamoto ya shingo ya kizazi wanakuwa na tabia hii ya kwamba shingo zao zinakuwa zinafunguka mara tu mtoto anapokuwa ameanza kukua, na hii husababisha mimba kuporomoka. Kitaalamu tunasema cervical incompetence. Lakini pia tutaangalia sababu ambazo zinasababisha wamama hawa wapate hii shida. Tutaangalia sababu kuu mbili ambazo zimekuwa ni moja ya sababu ambayo pia wamama tumekuwa tukiweka kwenye kundi la BOH kwamba ni bad obstetric history. Sababu hii imekuwa ikipelekea wamama kubaki katika majonzi ya kukosa watoto, mara nyingi mimba kuwa na idadi kubwa ya mimba zilizoharibika bila kujua sababu. Wengine wamekuwa wakiamini uchawi, lakini pia wengine wamekuwa wakiamini kulogwa huko ambako ndo uchawi. Na sababu ya kwanza tumesema kwamba ni trauma. Trauma ni kama ajali, na hii inatokea pale mama anapokuwa ameshawahi kufanyiwa operation, upasuaji wowote unaohusiana na njia ya uzazi. Kwenye hilo upasuaji uliofanyika inaweza ikamwacha yeye na trauma na makovu ambayo yatasababisha shingo ya kizazi kuwa haiwezi kukaza pindi anapobeba mimba. Lakini pia sababu nyingine tumesema ni mama anazaliwa na hali hiyo. Kitaalamu tunasema ni congenital abnormality, kwamba anakuwa amezaliwa na hiyo shida na inakuwa ngumu kwamba baadaye akifikia umri wa kuzaa akibeba mimba, mimba ikishaanza kukua kidogo, shingo ya kizazi inalemewa, ikilemewa inafunguka bila uchungu kuanza. Na sasa kwa kufikia hapo, unaweza kuendelea kusubscribe channel yetu ili kuweza kujifunza kwa mapana kuhusu somo hili la shingo ya uzazi kushindwa kukaza, ikiwa ni moja ya changamoto wanazokutana nazo wanawake walio katika umri wa kuzaa. Asante.